بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من حرها. Ndugu zangu, kwanza turegesheni shukrani kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kuwa tukaribia kukamilisha kumi la kwanza la mwezi wa Ramadhani, na hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Pili, turegeshe shukrani kwa mwanachuoni wetu, mzee wetu Maalim Harun pamoja na walioko pambizoni mwake kwa kutuchagua na kutupatia nafasi hii. Jaza yao inshallah iko kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa husnu dhanni yao ya kuona na sisi tuweza kushiriki katika kuelezana mawili matatu. Katika Ijumaa iliyopita tulikuwa na mwalimu wetu wa Markaz Swalihin Ustadh Hussein Ali Uthman katika hii darsa ya alasiri hapa katika Masjid Quba, na katika muhadhara aliyotutolea alijaribu kufafanua kuwa Waislamu kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ikhtilafu ilikuweko, na akaonesha mifano ya hilo. Akapiga mfano Mtume sallallahu alayhi wasallama alipowaambia masahaba asiswali mmoja wenu isipokuwa katika Bani Quraidha, na ile ikhtilafu iliyotokea kati ya masahaba. Na mifano hii yote ikawa iwajaribu kutuonesha sisi kuwa ikhtilaf hatuwezi kuikimbia, kukhtalifiana kimaoni, Hatuwezi kukimbia ikhtilaf, bali iko kuanzia wakati wa Mtumi kwa masahaba wa Mtumi sallallahu alayhi wasallam, na Mtumi mwenyewe yuko hai na masahaba wanakhtalifiana. Lakini akatueleza kuwa twataka tujue ni wapi palikuja pakaharibika, ni wapi palikuja pakachafuka. Mbona masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikhtalifiana na hawakuzozana, hawakuteta, hawakukashifiana, na wao wamfuata yule yule mtume ambaye sisi twamfuata. Ili wao walipata nini kwa mtume mpaka walikhtalifiana na hawakuzozana? Sisi leo tuwe twakhtalifiana na ndani ya ikhtilafu twazozana. Sasa akatueleza, lakini na sisi tumependa, pamoja na kuwa aliyoyaeleza yalieleweka na kila mmoja alitoka ikiwa ameelewa haya mambo, kumbe si mambo ya ugomvi. Tumependa, lakini kadhalika na sisi leo tuchangie katika kile kilichoanzwa na ndugu yetu Ustadh Hussein Ali Othman. Ndugu zangu, haya masala ukiangalia ya wapi palianza kugombana, wapi Waislamu walianza kukashifiana, ukiangalia haya masala utaona zaidi yanarudi katika tarehe, zaidi yanarudi katika historia. Yani ukisoma historia ya hii dini, dini si ina historia. Huyu amepokea kwa huyu, huyu amesoma kwa huyu, huyu naye asomeshwa na shekhe yule, mpaka ifike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiangalia hii historia ndiyo utakuja kukuta kuna mahali ilipofika paliharibika. Kuanzia hapo mahali, wale wote wanaofuata mahala hapo wafuata kama walivyokuwa wale walioharibu, na wao wafuata na mwenendo ule ule wa kuharibu. Yani ikiwa wanamfuata mwanachuoni fulani, huyu mwanachuoni mathalan ndiye aliyekuja na fikra za kuleta mzozo, basi na wao wanaomfuata fikra zikawa zile zile. Ndiyo tukafikia mahala hii leo ikhtilaf imekuwa ni aibu. Tukikhtalifiana twakaribia kutozungumza, twaweza fungiana hata midomo, kisa na sababu, mimi naona hivi na nina dalili, na wewe waona vile na una dalili. Lakini kinachoshangaza, mimi nakuheshimu katika dalili zako, sikukashifu, sikutukani, sikuingilii. Wewe zile dalili zako ndio kama ambaye umezichukua kaburini kwa Mtume peke yake. Kwa hiyo mimi ninapotea, lazima niachane na zile zangu nishike zako. Yani kama ambaye hii dini ukishaielewa wewe, mimi sifai kusoma nielewe, na mimi nafaa kufuata vile ulivyoelewa wewe, na nikifuata vengine hata kama nina dalili, basi mimi sikusoma, mimi sijui kitu, mimi na mashekhe zangu sote tulikuwa tuwajinga. Tunataka tuangalie ni mahali gani huu mzozo ulianza, ikawa ikhtilafi yaonekana ni jambo la kuwafarikisha Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mwenyezi Mungu alimuondoa katika ulimwengu katika tarehe 12 ya Rabiul Awwal, na hili sote twalielewa. Mtume ameondoka ulimwenguni ikiwa amewaacha maswahaba katika njia nyeupe. Mtume mwenyewe ikawa yuaisifu njia ile kuwa nimewaacha katika njia nyeupe, njia ambayo haina tofauti mchana na usiku, mchana wang'ara na usiku pia wang'ara. Atakayepotea huyu tangu mwanzo alikuwa ni mtu wa kuangamia. La yazighu anha illa halikun, mwenye kuangamia ndio atakayepotea, kwa sababu njia ni nyeupe. Na naam, njia ni nyeupe. Angalia, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Uislamu umepelekwa mbele na masahaba.
Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, kuna baadhi ya masala Sayyiduna Umar alikuwa yuakhtalifiana naye, lakini hautosikia kwamba waliwahi kuteta. Sayyidina Abu Bakr ilikuwa yuaona hivi, Sayyiduna Umar ilikuwa yuaona hivi. Miongoni mwa masala ambayo walikuwa rai yao si moja ni katika masala ya Khalid ibn al-Walid. Wakati Khalid alipomuua mmoja, alipowaambia watu maneno, watu wakayatafsiri makosa. Khalid ibn al-Walid alipotumwa aende kwa wale waliokataa kutoa kuleta zaka, wametumwa na Mtume wakakusanya zaka. Mtume alipoondoka ulimwenguni wakazizuia, wakawa hawataki kuzileta huku kwa Sayyiduna Abu Bakar. Wanasema sisi twafaa tumpelekee Mtume. Sasa sahi Mtume amekufa, hatujui tumpelekee nani. Sayyiduna Abu Bakr akatuma, katika waliotumwa ni Khalid. Khalid akifika kwa yule aliyotumwa kwake, jina lake limetutoka, lakini ni Malik ibn Nuwaira. Khalid ibn al-Walid akifika kwa Malik ibn Nuwaira, Malik alimuonesha Khalid kwamba hajartaddi, bali yuko katika dini ya Uislamu. Ni kwamba alikuwa hajui ile mali aipeleke wapi. Khalid akamwambia, nenda wewe na watu wako, tutajua mambo yenu kesho. Kisha akaliamrisha jeshi lililoko nyuma yake, kwa kuwa ulikuwa ni usiku, akawaambia nendeni mkawafinike ndugu zenu kwa sababu kuna baridi. Wale waliotumwa wakaelewa kuwafinika maanake tuwamalize, tuwatie chini ya mchanga. Wakawamaliza. Siku ya pili kukawa kumezuka fujo, Khalid amewaua Waislamu wenzake. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, wakati Khalid alipokwenda mbele yake akamweleza mambo yalivyokuwa, Sayyidina Abu Bakr akaona Khalid yuko sawa, kwa sababu hili jambo halikufanyika kwa makusudi, bali alitoa maneno, alieleza, watu wakaelewa vingine. Sayyidina Umar ikawa msimamo wake ni Khalid auliwe kwa sababu amewaua Waislamu na yeye achukuliwe kisasi. Sayyidina Bakar yaona hivi na Sayyidina Umar aona vingine, na masala kama haya ni mingi. Lakini pamoja na kuwa Abu Bakr yaona maoni yake, Umar yaona maoni yake, hakuna mahali ambapo walizozana hata pamoja. Khalid ibn al-Walid aliishi, aliendelea na kukomboa miji na kuingiza katika Uislamu mpaka akafa kwa ajali yake kitandani. Lakini hakukutokea mzozo kati ya Abu Bakar na Umar, kwa sababu masahaba walikuwa wamesoma kwa Mtume kuwa kukhtalifiana kuko, lakini hakupelekei watu kuteta, hakupelekei watu kugombana, hakupelekei watu kutukanana. Ikafikia mahali huyu haswali msikiti ule kwa sababu wale wafanya mambo mimi sikubaliani nayo, na wakule haji msikiti huu kwa sababu msikiti huu anafanya mambo wao kule hawakubaliani nayo. Hapana, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wajua ikhtilafu haitupelekei katika kuteta, wakaiongoza hii dini mpaka pale walipojaaliwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Dini ikaingia katika mikono ya tabi'in waliowaona masahaba, na katika wao wa kwanza ambaye ndiye kiongozi katika hayo ni Sayyiduna al-Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa ndiyo imamu wa kwanza katika wale maimamu wanne, na yeye ndiyo mtu mzima wao. Abu Hanifa amezaliwa mwaka wa 80 kuanzia kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu alimpa umri mpaka mwaka wa 150 ndiyo Sayyiduna Abu Hanifa yuaondoka ulimwenguni. Aliipata bahati Abu Hanifa. Bahati gani? Ya kuwa katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume aliposema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne bora ni hii niloko mimi. Yani miaka bora 100 ni ile 100 ya kwanza kuanzia Mtume kuondoka, kisha 100 ya pili, kisha 100 ya tatu.
Hizi karne tatu Mtume ndio aliozisifu zitakuwa karne bora, na ndio maana waliobahatikiwa kuishi katika hizi karne tatu katika ulamai wakabandikwa jina wakaitwa as-salafu as-salihu, waliotangulia wema. Manake waliishi katika ile karne, zile karne tatu zilizosifiwa na Mtume ambao ni miaka 300 ya kwanza. Sasa Abu Hanifa ni katika walioipeleka dini mbele na ni katika waliojaaliwa kuwa katika hizo karne ngapi? Tatu bora. Wakati huo Abu Hanifa ikiwa yuendelea na da'wa, Mwenyezi Mungu akajaalia akazaliwa na al-Imamu Malik. Abu Hanifa amezaliwa mwaka wa 80, Imam Malik amezaliwa mwaka wa 95. Kwa hiyo utaona kwamba kati ya Abu Hanifa na Imam Malik takriban wamepishana kwa miaka 15 na kitu kidogo hapo, 15 hapo. Kwa hiyo hawa wakawa wanaipeleka dini ingawaje wako sehemu mbalimbali, na anavoona Abu Hanifa kule aliko baadhi ya masala sivyo anavoona Imam Malik. Imam Malik yuona vingine na Abu Hanifa naye aona vingine, na pengine wote wanaitumia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hakuna mahali walizozana, wala hakuna mahali Imam Malik akasema Abu Hanifa hafai kufuatwa, Abu Hanifa akasema Imam Malik amepotea, kwa nini hafanyi vile sisi tunavyoona? La, kila mmoja ikawa ana misimamo yake, ikhtilafu ikawa iko, lakini kuteta hakukupatikania. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akajaalia akazaliwa imamu watatu, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Shafi'i. Imam Shafi'i alizaliwa ule mwaka ambao Abu Hanifa yuenda mbele za haki. Amezaliwa mwaka wa 150, lakini bado yuko katika zile karne tatu bora. Abu Hanifa yuko amekufa 150, Imam Malik yuko amekufa mwaka wa 179, Imam Shafi'i kadhalika yuko amezaliwa mwaka wa 150, akaipeleka dini mbele mpaka huku kwetu. Madhehebu ambayo yanaongoza sana ni madhehebu ya al-Imamu Shafi'i. Mwenyezi Mungu akamjalia na yeye akapeleka dini mpaka mwaka wa 204. Imam Shafi'i amesoma kwa Imam Malik hasa, na baadhi ya masala alikuwa akikhtalifiana na mwalimu wake. Imam Shafi'i yuona hivi, Imam Malik yuona vingine, na hakuna mahali Imam Malik alimwambia Imam Shafi'i, wewe mwanafunzi huna heshima. Mwanafunzi wa sampuli gani? Mwalimu wako nasema na wewe wasema, mimi nakwambia ni hivi, wewe wanaambia ni hivi. Imam Malik haikuwa mahali hapo, kwa sababu alijua huyu kijana haya anayoyaona si kutoka akilini mwake, ni istimbati ambazo yuwazifanya kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna, na huyu kijana ni mujtahid kama ambavyo mimi ni mujtahid, na mujtahid hafai kumpinga mujtahid mwenziwe, kwa sababu lile alolishika yeye ni ijtihadi. Utaweza vipi uko katika ijtihadi uione ijtihadi ya mwenzako imekosa, na nyote mwajitahidi, nyote mwatumia istimbati ambazo mumepewa na Mwenyezi Mungu kwa vipimo vya sheria. Sasa Imam Shafi'i na Imamu Malik kadhalika walikuwa baadhi ya masala hawafikiani, lakini hakukupatikaniwa kuteta wala kugombana. Imam Shafi'i Mwenyezi Mungu akajalia kukazaliwa imamu wanne, Al-Imamu Ahmadu ibn Hanbal alizaliwa mwaka wa 164. Kwa hiyo utaona pia kati ya Imam Malik kuzaliwa, Imam Shafi'i kuzaliwa na Imam Ahmad bin Hanbal pia ni miaka 14 hapo, mwaka wa 150, mwaka wa 164. Manake hawakupishana sana, na Imam Ahmad naye akaitumikia sunna mpaka Mwenyezi Mungu akamuondosha mwaka wa 241. Hawa maimamu wanne tuliotanguliza kuwataja, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwakirimu kwa kuwajaalia walikuwa katika zile karne tatu bora zilizotajwa na Mtume katika hadithi, na ndiyo utaona kumfuata yoyote katika hawa ni sawa. Ukiona uwe katika madhhabi ya al-Imamu Abu Hanifa, uko katika madhhabi ya sawa. Ukiona uwe katika madhhabi ya al-Imamu Malik, uko katika madhhabi sahihi. Ukiona uwe madhhabi ya al-Imamu Shafi'i kama sisi, uko katika madhhabi ya sawa. Na ukiona uwe katika madhhabi ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, pia uko katika madhhabi ya sawa, kwa sababu haya madhhabi manne, ingawaja yalikuwa zaidi ya haya manne, lakini haya manne ndio yaliyopata kabuli, haya manne ndio yaliyopata wenye kuyaendeleza mpaka yakatufikia sisi leo, na ndiyo madhehebu yaliyokubalika kwa ijma. Waislamu wameishi kwa raha, Waislamu wameishi kwa kuelewana, hakuna ugomvi. Wewe ukiona nishike madhhabu haya, shika. Sisi bana twaona madhehebu yetu ya Imam Shafi'i tulete kunuti baada ya kurukuu. Sisi madhehebu yetu twaona tulete kunuti kabla ya kurukuu. Hakuna neno. Lakini watu wakawa hawafikii mahala pa kuteta. Wameishi, wameishi, wameishi mpaka ikafika mwaka wa 600. Mwaka wa 661 ambapo tushatoka katika zile karne tatu bora. Mwaka wa 661 Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akajaalia kukazaliwa mtoto maarufu jina lake mpaka leo, Ahmadu ibn Abdul Halim ibn Abdussalam Al-Harrani, maarufu Ibn Taymiyyah. Mwaka wa 661 Mwenyezi Mungu ndio akajaalia huyu kijana akazaliwa. Kijana aliyesoma kwa bidii, kijana aliyetafuta ilmu kwa wazazi wake, kijana ambaye katika zama zake ilikuwa ni wachache mfano wake. Manake Mwenyezi Mungu alimpa ilmu na nguvu katika akili ya maajabu, kiasi cha kuwa anaweza kuyahudhurisha masala kwa haraka katika ubongo wake, kitu ambacho kwa wale akran zake si wote walikuwa mfano wake. Mwenyezi Mungu akampa ilmu ya maajabu. Lakini katika ile ilmu Mwenyezi Mungu aliyompa, akaanza kuja na fikra ambazo hiyo miaka yote iliyopita fikra zile hazikukuweko. Akaanza kuja na fikra ambazo hawa maimamu wa madhehebu manne waliokuwa katika karne tatu bora, fikra hizo hawakuweko nazo. Mambo ambayo Waislamu wote waliafikiana kwa ijma ni hivi, baadhi yake huyu kijana akawaiwaona hii ni ijma haiko sawa, bali hivi ninavyoona mimi ndiyo sawa. Kwa hiyo akaanza kuja na fikra ambazo hajatanguliwapo na mtu yoyote katika fikra hizo, na ndio utaona katika tarehe yake alitiwa jela sana, tiwa jela huku, tiwa jela kule, tiwa jela kule, mpaka mwishowe kufa pia alifia jela. Haya tunaoyazungumza ndugu zangu, ieleweke kitu kimoja. Hatuzungumzi kuwa hawa tunaowataja kwa mfano hatuzitukuzi elimu zao. Kwanza hili lieleweke. Ni watu walikuwa na ilmu ambazo sisi nini kuwajadili, sisi kina nani mpaka tuwajadili wao? Lakini tunachokiangalia sisi leo ni wapi ndiyo palianza katika sisi Waislamu kwamba mkiwa na ikhtilafu mutete, tunataka tupapate pale mahali. Kwa hatuna budi kutaja ili tupate kupaona pale mahali kwanza. Pili, haya tunaoyazungumza hatutegemei kuyatoa katika vichwa vyetu. Hivyo labda tumekwenda tukaketi tukalala tukaona tutasema mwaka wa 661 alizaliwa. Hapana, ni mambo yako katika vitabu, ni mambo yameandikwa na wanazuoni wakubwa, na kama hayafai kutajwa yasingeliandikwa, lakini yameandikwa kwa sababu kama ulivyoyasoma wafaa na kuyaeleza. Katika hizi fikra ambazo anazo, wanazuoni walikuja na njia mbili za kumkomesha Ibn Taymiyyah. Na tukisema wanazuoni tutakusudia wanazuoni wa zama zake. Sasa yani zama zake watu wakawa waishi kwa maelewano, Watu wakawa waishi na ikhtilafu zao, lakini watu wamoja, wanashirikiana, wanazikana, kila kitu. Yeye alipokuja na baadhi ya maoni anayoyaona yeye tu, wale wanazuoni wa zama zake takriban wote wakaanza kumpinga kwa njia mbili. Njia ya kwanza ya kumtungia vitabu na kuhadharisha watu na ule upotevu wake. Njia ya pili kwa kumfuata moja kwa moja na kuwaambia watu huyu ni fasik, kuambia watu wengine wamefikia mpaka kumkufurisha katika ulama wa zama zake. Katika waliotunga vitabu katika kumjibu Ibn Taymiyyah, kuwafungua watu macho kwamba huyu fikra zake sizo zile za salaf, as-salafu salih, fikra zake sizo zile waliopita nazo kina Abu Hanifa, Imam Maliki, Shafi'i, Ahmad, sizo. Miongoni mwa waliotunga vitabu ni al-Imam Subki. Kitabu akakiita Shifa'u Siqam fi Ziyarati Qabri al-Anam. Wakati huo ni wakati ambao alikuwa Ibn Taymiyyah ametoa fatwa kwamba mtu kufunga safari kwenda kulizuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallama, hiyo safari ni safari ya maasiya na wala hafai kukusuru swala ndani yake. Alikuwa ametoa fatwa hiyo. Yani wewe utoke hapa naenda Almadinatul Munawwara, naenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo safari kwanza ya maasiya. Pili, hufai kukusuru swala. Lolote aliloruhusiwa msafiri, wewe huruhusiwi kulifanya, kwa sababu msafiri ameruhusiwa, lakini ikiwa safari ya twaa ya maasiya haruhusiwi. Wewe yako ya kwenda kumzuru Mtume ya maasiya, utaruhusiwaje kukusuru? Sasa wanazuoni, mambo ambayo hayajasemwa na mtu kabla yake. Al-Imamu Subki ni katika waliotunga kitabu cha kwanza, akatunga cha pili. Huyo huyo Al-Imamu Subki akakiita Ad-Durratul Mudhi'a fi Raddi ala Ibn Taymiyyah, kumjibu kwa upe fi Raddi ala Ibn Taymiyyah, na mjibu katika ndani ya kile kitabu amemjibu masala mingi sana. Kadhalika akatunga aliyekuwa kadhi wa makadhi wa wakati huo. Manake kuna kadhi kisha kuna ule kadhi mkuu, si ndio? Kama kwetu hapa makadhi wako wengi, kila sehemu kuna kadhi, lakini tunaina kadhi mkuu. Sasa yule kadhi mkuu wa zama hizo pia naye akatunga kumwambia Ibn Taymiyyah, akatunga kitabu akakiita Al-Maqalatul Mardiyya, amjibu nani? Ibn Taymiyyah. Wote hawa ndugu zangu ni wanazuoni, si labda ni Ustadh Muhsin, hapana, ni watu ambao wana elimu, ni watu ambao wanafuata madhehebu ya as-salafu salih. As-salafu salih tukusudia kina nani? Waliokuwa katika zile karne tatu bora, ambao miongoni mwao ni hawa maimamu wa madhehebu yetu manne ya Kiislamu. Wanazuoni wakatunga vitabu wakamjibu. Tajuddin ni miongoni mwa waliomjibu, akatunga kitabu akakiita At-Tuhfatul Mukhtara fi Radd ala Munkiri Ziyara, kuwajibu wale wenye kupinga kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa ni haraka ya kwanza ya kuwajulisha watu kuwa huyu kijana aliyozaliwa mwaka wa 661, hatukatai kwamba amesoma, hatukatai kwamba ana ilmu, lakini fikra zake ni fikra ambazo haziendi sawa na yale walioyakubali masahaba, yale walioyakubali as-salafu salih, haziendi sawa. Njia ya pili ambayo ulamai waliitumia ilikuwa ni njia ya kumshambulia, njia ya kutoa fatwa kwamba huyu mtu ni fasik, bali tumesema kwamba wengine wao walifikia mahala pa kumkufurisha. Kadhi wa Misri wa wakati huo akiitwa Al-Badru, huyu alisema maneno akisema, inna ziyarata an-nabii sallallahu alayhi wasallam sunnatun mustahabba, kumzuru mtume ni sunna. Wanazuoni wote wamependekezesha kwamba mtu akiwa na uwezo aende akamzuru nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema waqad ittafaqa alulamau ala dhalika, na wanazuoni wote wameafikiana kwamba kumzuru mtume inafaa. Asema wa kullu man yara hurmata ziyaratihi fayajibu ala alulamai zajruhu, yoyote anayeona kwamba ni haramu kwenda kumzuru mtume, wanazuoni ni lazima wampinge, lazima wamkemee. Aendelea kusema bali wamkataze na rai kama hizo wanazuoni, na wanapomkataza wakimpinga, wakimkemea, hakusikia, ikawa bado ana lazima aendelee kutoa zile fikra zake. Huyu bwana asema lazima habsuhu, lazima afungwe. Baada ya kufungwa afedheheshwe mbele za watu, hata la yaktadu bihi, ili watu wasimfuate. Haya ayasema akimkusudia nani? Ibn Taymiyyah. Al-Imamu Dhahabi ambaye ni katika walioandika barua kumtumia yeye, aliandika barua akamtumia, yuwamkataza asiendelee na hizi fikra, amwambia hizi fikra ulizokuja nazo ni fikra ambazo as-salafu salih hawazikubali, na wao ndio walio katika haki, wao ndio walioshika yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ile barua yake aliyomwandikia mwisho akamfananisha na Al-Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, kwamba Al-Hajjaj alikuwa akijifanyia mambo bila kujali, alikuwa akimaliza Waislamu bila kujali. Sasa yule anayemaliza watu kwa upanga, wewe wamaliza watu katika dini yao na akili zao, hamna tofauti. Akamfananisha Ibn Taymiyyah na Al-Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Ibn Taymiyyah alifia jela mwaka wa 728 kwa miaka miwili. Alikuwa amefungwa kuanzia mwaka wa 726 akafia 728 jela. Kipi kilichomweka jela sana? Kilichomweka ni haya masala tuliyozungumza alipotoa fatwa kwamba kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallama ni haifai. Na kila mara anaofungwa jela alikuwa akitoka, yani kule jela hutangaza kwamba ashatubia, hatorejelea tena kueleza kama yale. Akitolewa jela yuwaeleza makubwa kushinda yale. Safari moja akapatiwa kiti akae, amefika katika msikiti akakurubishwa akae azungumze, manake ana alama za ilmu. Akianza kuzungumza akaingia katika masala ya istiwa, Arrahmanu ala al-arshi istawa. Kisha akasema kaifa stawa, Mwenyezi Mungu katika arshi amelingana. Akalingana vipi? Akawaambia watu kama hivi mimi nilivyoketi katika kiti. Wale wote walioko chini pale wakimsikiza wakaanza kumpiga kwa viatu, mwenye kumpiga kwa nini? Manake masala gani haya ambayo wazungumza? Sasa utaona kwamba wapi fikra zilianza kuharibika sasa. Yani Waislamu walikuwa wakiishi na wakikhtalifiana ni ikhtilafu za kawaida, sio ikhtilafu katika masala yanayoweza kumkufurisha mtu. Kuna ikhtilafu ambazo hazina matatizo ndani yake. Twakhtalifiana katika tuweke mkono hapa ama tusiweke. Twakhtalifiana katika tunyoshe tunapokuwa katika swala asubuhi tulete kunuti ama tusilete. Bismillah tuiseme kwa nguvu ama polepole. Hizi ni ikhtilafu ambazo haziwezi kukutoa katika dini, lakini ukiingilia masala ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu uko kwenye hatari wewe ya kutumbukia katika moto, sababu ukikosea katika masala ya Mwenyezi Mungu kulikobakia itakuwa wapi? Ni kutumbukia katika ukafiri. Ukafiri ni kuendea katika moto wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ibn Taymiyyah alipotuacha mwaka wa 728, kuna baadhi ya watu walijua sasa tutapumzika. Zile fikra tuliokuwa tukipewa za upotevu, fikra ambazo wanazuoni wote wakizikemea, lakini hasikii. Mwenye fikra hizo ashakwenda mbele za haki, lakini akamwacha mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, na yeye akawa na zile zile kanuni za mwalimu wake. Lakini Ibn al-Qayyim hakufaulu katika zile fikra ambazo alikuwa anazo, hakufaulu kamwe, kwa sababu Ibn Taymiyyah ndiye aliyefaulu katika zile fikra.
Ibn al-Qayyim alijaribu kuzifufua lakini hazikupata nguvu kama wakati wake yeye mwenyewe Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo ikawa ile shari kidogo ni ndogo, lakini Waislamu tangu zamani wameishi kwa raha mpaka kufikia miaka ya 600 ndio karaha zikaanza. Waislamu wakaendelea kuishi baada ya Ibn al-Qayyim na yeye kuendekea mbele za haki mpaka ukafika mwaka wa 1115, na leo tuko 1439. Kwa hiyo hatuizungumzii miaka mingi iliyotupita, tuizungumzia miaka kwenye miaka 300 hivi na kitu kama sikosei, au miaka 200 na kitu, sio 1115 mpaka leo 1439. Tunaizungumzia miaka kama 300 iliyopita hapa nyuma. Akaja mtu akazaliwa akaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab alisoma kwa babake, na babake alikuwa mwanachuoni. Ndugu yake Suleiman ibn Abdul Wahhab pia naye alikuwa mwanachuoni. Lakini huyu alipoanza kusoma, mwanzo alijidhihirisha kuwa yeye yuwafuata madhhab ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, alijidhihirisha hivyo. Lakini baadaye ikajabainika kuwa ana madhehebu yake. Madhehebu yake ameyachukua kule kwa Ibn Taymiyyah ambako watu walikuwa washapumzika nako, akaanza tena kuja kuzifufua zile fikra za Ibn Taymiyyah kwa njia mbaya zaidi. Huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab mwanzo alipoanza kudhihirisha kuwa mimi si ungani na haya yenu, ni kuanzia alipoanza kukua akaanza kusoma soma mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea katika mji wao, alianza kupingana nayo. Yaani watu pengine siku ya Idi wana jambo fulani wafanya, halifai. Watu pengine wana tabia ya kukutana na kufanya jambo fulani, ili bid'a halina dalili yoyote. Alianza kupinga zile mambo alioanza kuyaona kwa watu wake, mambo ambayo yako tangu zamani. Alipokwenda Madina, aliporudi, kitu cha kwanza alichoanza kukipinga, alianza kupinga watu kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kutoka hija. Akaanza kupinga kwamba jamanini, haifai kutawasali na Mtume, maneno ambayo mpaka leo tuyasikia. Leo wako watu ambao bado watuambia maneno hayo. Ukitaka kutawassal wewe tawassal na matendo yako, ukitaka kutawassal wewe tawassal na kitu chengine, lakini Mtume tu usitawassal naye, kwa sababu Mtume ashakufa, hawezi kukusaidia na lolote, hawezi kukufaa na lolote. Wewe kuomba, jiombee kwa matendo yako mema. Aloanza ni Muhammad ibn Abdul Wahhab, akaanza kupinga watu kutawassal na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati alipodhihirisha hilo, wanazuoni wote wa madhhab ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal, ambao yeye ndo alijionyesha yuwafuata madhhabu hayo, wote wakaanza kumpinga, kwa sababu hata mahambalia hawajayasema maneno hayo, eti kwenda kumzuru, kwenda kutawassal na Mtume, umuombe Mwenyezi Mungu kwa kutawassal na Mtume haifai. Hawa mahambalia haya maneno walikuwa wayasikia siku hiyo, wote wakaruka kumpinga kwamba hayo sisi tuko mbali nayo, hayo sisi hatuafikiani nayo. Wakampinga Muhammad ibn Abdul Wahhab, na wa kwanza aloanza kumpinga ni babake, babake mzazi alomzaa akamsomesha, na hakuna mtu anayemjua kijana kama mzazi wake. Kwa hiyo babake Muhammad Abdul Wahhab wa kwanza akaanza kumpinga mtoto wake yeye, akaanza kuwatahadharisha watu kwamba mtoto wangu fikra zake ni fikra za upotevu. Baba awatahadharisha watu na mtoto wake, ingawaja wako wanaomfuata, lakini hakuna shida. Sisi tunataka tuangalie wapi ilitokea Watu kuteta wanapokhtalifiana, kama kuna wanaomfuata, kama hakuna, sisi hatuko upande huo leo. Baba akaanza kutahadharisha watu, mwanangu, msishike maneno yake, msikae kumsikiliza, fikra zake ni fikra zilizopotea. Kadhalika akafuatia katika kuhadharisha watu ndugu yake Suleiman ibn Abdul Wahhab, akaanza kuwatahadharisha watu, jamanini, msimsikize ndugu yangu. Tumeanza kuwataja hawa ili tupate ile picha kwamba kule watu kumkataa kulianza nyumbani, watu kutambua kuwa huyu fikra zake sizo, ilianza ndani ya nyumba. Baba akampinga na ndugu yake kadhalika akampinga. Hawampingi kwa siri, wawaambia watu haswa, jamanini, msimsikize. Bali huyu Suleiman ibn Abdul Wahhab ndugu yake alizidisha yeye, akatungana kitabu haswa kumjibu Muhammad Abdul Wahhab, akakiita As-Sawa'iqul Ilahiyya fi Radd ala al-Wahabiyya. Jina la Wahabi likaanzia hapo kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Haikuweza watu kumuita, yani wale wafuasi wake, aitwe Muhammadia. Haikuweza kuitwa Muhammadia kwa sababu ingelichanganya kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sasa ili isichanganye kati ya mtu mwenye kumfuata Mtume Muhammad na mtu mwenye kumfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab, wale wanaomfuata ikawa hawawezi kuitwa Muhammadiyuna, ikabidi waitwe Alwahabiyya kwa kunasibishwa kwake yeye, Alwahabiyya ukitia shadda. Akatunga kitabu ndugu yake As-Sawa'iqul Ilahiyya fi Raddi ala Alwahabiyya. Haya yote yameanza kutokea katika karne za hii elfu tuloko sisi bado tuko ndani ya hiyo hiyo elfu. Kwa hiyo Muhammad ibn Abdul Wahhab wa hini elfu ambayo sisi tuko, lakini ametupita kwa miaka 300 na kitu, lakini ni elfu hii hii alozaliwa. Alipoona kwamba ndugu zake wanampinga, wanazuoni wanawakataza watu, ikiwa miongoni mwao ni Zaini Dahlan, akawa yuwazungumza maneno katika tarikhi akielezea Al-Futuhatul Islamia juzuu ya pili safha 357, asema kwamba babake Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa mtu mwema na mwanachuoni. Kadhalika Suleiman bin Abdul Wahhab alikuwa ni mtu mwema na ni mwanachuoni, na hawa wote walikuwa katika madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, baba na ndugu yake. Walipojua kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab atoka kwenda Madina kusoma, akirudi atarudi na fikra mbovu. Baba na ndugu yake walipojua, wakaanza kuwatahadharisha watu na mapema, jamanini, msimsikilize ndugu yetu. Yule baba asema msimsikize mwanangu, huyu asema msimsikize ndugu yetu. Watu wakahadharisha watu kwa kutosha. Haya yametajwa na Zaini Dahlan katika Al-Futuhatul Islamia. Alipoona kwamba mimi huku watu wametahadharishwa na mimi, akachukua akasafiri, akaenda sehemu za Basra. Basra akifika akaanza fikra zake, yani kufufua zile fikra za Ibn Taymiyyah za kwamba Mungu ameketi mara ni amradi mara ni mambo. Akifika Basra akafukuzwa. Watu wa Basra wakamwambia hatukutaki, toka mjini kwetu, wakamfukuza. Akaondoka kule Basra akaenda sehemu inaitwa Huraimala, kenda huko. Wakati akienda huko ni mwaka wa 1139 na amezaliwa 115 baada ya 1000. Akifika kule baba yake na yeye akaburia huko, ikawa kule aliko babake na yeye yuishi huko huko, ikawa hana namna, hana cha kusema, ilhali kule alikoburia na babake pia yuko huko huko, ikawa yuko chini ya uangalizi wa babake, hawezi kusema kitu. Babake watahadharisha watu na yeye akaishi na babake huko huko mpaka mwaka wa 1153 babake akatangulia mbele za haki. Alipotangulia mbele za haki, sasa akaipata ile nafasi. Wajua wakati mwingine watakufanya jambo lakini mzazi wa kuzuia, na ukienda kinyume naye wachelea, usije ukakosa zile radhi.
Sasa wakati babake yuko hai ilikuwa hawezi kwenda kinyume na babake. Baba akiwatahadharisha watu yabidi yeye anyamaze. Lakini baba alipokuwa mbele za haki akaona sasa nishapata njia ya kufanya ninachokitaka. Akienda huku alikuenda Uyaina, akashikana na ule kiongozi wa kule. Viongozi wengine waliposikia wakamtumia salamu yule kiongozi wa Uyaina, huyo hafai, achana naye, akafukuzwa. Yaani utaona ni historia ya kushangaza shangaza vile. Akatunga kitabu, ameandika vitabu vingi. Katika moja ya vitabu akaandika yasema, kabla yangu mimi sijatanguliwa na mtu nyuma kujua maana ya la ilaha illa Allah. Yaani watu wote waliopita hapa nyuma walikuwa hawajajua vizuri maana ya la ilaha illa Allah. Mimi ndio ambaye nimeanza kujua maana ya la ilaha illa Allah ile ya kisawasawa, na atakayedai amejua ni mrongo huyo. Akataja akasema mpaka mashehe zangu waliomsomesha, yani walimu zake waliomsomesha walikuwa pia hawajui maana ya la ilaha illa Allah. Hiyo ukiambiwa hujui maana ya la ilaha illa Allah, maana wewe hukuwa Muislamu, ulikuwa huko katika dini ya Uislamu. Wewe hivi sasa Muislamu waswali, alafu mtu aje kwambia wewe hujui maana ya la ilaha illa Allah, wewe maana yake wewe nini siku zote hizo? Wewe siku zote wainama na kuinuka, lakini kwenye Uislamu bado mpaka uijue la ilaha illa Allah. Manake ile nafasi akaipata ya kutosha. Akienda huku yafuzwa, mwisho wa safari zake ndiyo pale akakutana na bwana anayeitwa Muhammad ibn Saud, ambaye ndiye babu wa kwanza wa hawa wanaoitwa Abnau as-Saudiya. Hawa wa kwanza babu yao yule wa juu akapatana naye wakati huo wa mwaka wa 1153. Alipokutana naye sasa ndio zile mipango wakaafikiana kwamba mimi na wewe tutafanya kazi pamoja. Ilikuwa ni mipango. Usiulize mambo yaliyofanywa wakati huo. Yoyote ambaye yuwazungumza tofauti na wewe, yani anayeona tofauti na Muhammad bin Abdul Wahhab astahiki kuliwa. Hapa sasa ndio pale tunapokuja, wapi ilianza mkikhtalifiana na mtu hamufai kuzungumza. Kuna watu twawajua, wallahi hata salamu ukiwasalimia hawakujibu. Kisa na sababu, yule ni mtu wa maulidi. Maulidi basi afanya salamu tusalimiane, assalamu alaikum, na maulidi zaingiliana wapi na wapi? Mimi nimekusalimia, jibu salamu, endelea kuyapinga, niendelee kuyasoma. Tukikutana tusalimiane, ujibu salamu, uendelee kupinga, niendelee kusoma. Lakini imefikia mahali hata salamu pia hazijibiwi, na twawajua mmoja mmoja katika ndugu zetu. Na sisi si wepesi wa kutumia neno shirki, wala si wepesi wa kumwambia mtu kafiri. Hii haya maneno kwetu mazito sana. Yaani ufikie umwambie mtu wacha shirki, huo ni ushirikina, wewe ni mushriki, sijui nini. Ni maneno mazito katika ndimi zetu. Ingawaje lau tutaamua kuangaliana sisi na wao, nani anayefaa kupewa jina hilo? Mtastaajabu. Utakwenda kuona watakwenda kubandikwa mashehe majina hayo, na hawatokubali wakiitwa majina hayo. Wakiitwa wao ndio mushrikun, wao ndio watu wa bid'a, wao ndio wapotevu, hawatokubali. Lakini wao ni wepesi kuita watu. Huu ni mfumo hawajauanza hawa ndugu zetu wa leo, umeanzwa na yule wanaomfuata ambao jina lao lote larudi kwao. Sisi sote huwa tuwaita kina nani kwa huku kwetu? Mawahabi, si ndio hivyo? Tuwaita nini? Mawahabi. Mawahabi maana yake wafuasi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab ndiye aliyekuja na hii mifumo tunayoona nayo hawa, mifumo ya kuteta, mifumo ya kutoelewana, mifumo ya watu kuchukiana. Wajua kwamba kuna baadhi ya wakati lau utasimamisha matatu watakupanda. Kuna wale walioshika zile suna, wale ukipanda atashuka.
Ukipanda atafanya nini? Atashuka. Manake hata kuketi, basi kama ninapotea utaniongozaje kama wanikimbia? Tufanye mimi nimepotea kweli, lakini sasa utaniongoza vipi? Wewe ni unitafute mimi nilopotea, uniedhee niongoke. Wewe ukiniona hutaki kunijibu salamu, ukiniona napanda matatu wewe washuka. Sasa ni wakati gani utanipata uniongoze mimi? Bali ndio utanifanya kama nimepotea nibakie huko huko kwenye upotevu wangu. Lakini la, ni mambo ambayo yamerithiwa kutoka kwa wale wanaowafuata. Sisi tumerithi ilmu kwa mashekhe waliokuwa na adabu, tumerithi ilmu kwa mashekhe watulivu wenye tawadhu, mashekhe ambao ukifuatilia historia zao hukumbuki lini waliteta na mtu, na kama ilitokea waliteta, basi ukichunguza yule mtu ndo aliokuwa mshari. Hukumbuki hawa mashekhe ni lini walikosea mtu adabu, watu walioshikana na ibada, watu walioshikana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahir na batin, ndio tuliochukua kwao. Na ndio maana ukaona hata ikifika ukiangalia wenye kutukana sana kina nani, wenye kutukana wenzao sana kina nani, ni wao. Yani jambo la kwanza. La pili, ushatukana. Wakipata nafasi ya mimbar, nafasi ya kutoa khutba ya Ijumaa, la kwanza watakalokimbilia ni kuwajulisha watu hawa hawajui, tunaojua sisi. Hawa nsoma wapi hawa? Hawa watu wa kupiga matwari tu, yani zile lugha za kumfanya mtu aone hawajui kitu kweli. Wale watu wa matwari wale na zafe, watu wa mchele, watu wa pilau. Manake kumfanya mtu, unaambiwa ukitaka kuwafanya watu wasimsikize mtu, mbandike majina mabaya mabaya. Ukitaka watu wasimsikize mtu, mbandike majina mabaya mabaya. Mwamsikiza yule fukara, watu wataona ha, kumbe sisi tumsikiza nani? Fukara, na tuachana naye, tumsikize. Mwamsikiza yule anaandaa yule atafuta pesa. Sasa lugha kama zile huwa waandaa watu kisaikolojia kwamba huyo mtu msifanye nini, msimsikilize. Ndio lugha zinazotumiwa katika mahutba, katika manini, lugha zote zile za kutufanya sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ni za kutufanya sisi ni mazuzu, kutufanya sisi twaweza tukaiona hadithi tukenda kinyume chake, tuweza tukaona maneno ya Mtume alafu tukaambia watu kinyume na yale maneno ya nani? Ya Mtume. Basi kubandikwa majina ya kuonesha mmepotea na nini, haya ni mambo yamepokewa. Angalia Muhammad ibn Abdul Wahhab kitu gani alifanya alipokutana na Muhammad ibn Saud. Walienda katika makaburi ya kule Makka, wakaanza kuvunja vunja kila kaburi lililokuwa na kuba, yale makaburi ambayo yalikuwa yamejengewa na makaburi yafaa kujengewa. Wanaopinga makaburi kujengewa ni wao. Wapi walitoa? Huko. Wakaanza kuvunja. Hapa Mombasa nafikiri tunakumbuka kuna kipindi kulikuwa na mzozo mpaka kukafanywa mjadala, mzozo wa makaburi, nafikiri tunakumbuka. Ikawa kukiwa na kaburi mbele ya msikiti, watu washaanza kuambiwa, oh, mwaelekea kaburi nyinyi, mwaswali kuelekea kaburi, swala zenu haziswihi. Na wengi wetu hatukusoma. Kama tulisoma hatukufika katika ile daraja ambayo tukiambiwa maneno kama hayo hatuwezi kubabaika, kutatizika. Tulisoma kile kiasi cha kumtoa mtu katika ujinga kumwingiza katika nuru, kuja kufanya ibada. Sasa tukisikia maneno kama yale twashtuka, watu waanza kuambiana, nasikia swali hii na mbele kuna msikiti, kuna kaburi. Sikia msikiti wa Swalihina mbele kuna nini? Kuna kaburi. Kwa haifai kuswali msikiti wa Swalihina, mbele kuna kaburi, watu watakuwa waelekea kaburi. Kulipofanywa mjadala, mshasikia masala kuzungumzwa la? Mwajua kwa nini? Kwa sababu walikuwa wazungumza mambo ambayo hawayajui. Sasa mijadala wakati mwingine wasomeshwa kitu ambacho ulikuwa ukijui, walipoondoka pale wakabadilisha fikra. Jamaa, tusije na haya maneno, kumbe hata sisi wengine misikiti yetu mbele pia ina nini? Ina makaburi. Basi tutakataza mpaka misikiti yetu kuswaliwa. Akaanza kuvunja Muhammad ibn Abdul Wahhab kila kaburi lilokuwa limejengewa kuba.
Katika makaburi yaliyokuwa yamejengewa kuba, ni kuba kama lile la msikiti, kama tukitoka hili hapa nje, ili la kuinuka namna hii. Katika makaburi yaliyokuwa yamejengewa ni kaburi la Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, likenda likavunjwa. Katika makaburi, kaburi lilokuwa limejengewa ni kaburi la Sayyidatna Khadija, lilikuwa kaburi lake limejengewa kuba, likenda likavunjwa. Yaani kuwajulisha watu sasa ni mwamko mpya, dini mpya. Waliopita zamani walikuwa hawajui kitu, mambo ni haya tunaoeleza sisi. Na makuba yamejengwa kuanzia wakati huo, kuanzia makarne na makarne, huko kwenye karne tatu bora maimamu wamepita, ni mambo yako. Lakini kwenye hii miaka yetu ya elfu hii makaburi yakaanza kuvunjwa. Sasa ikawa kunaanza kuja ile fikra, anayeona kinyume na vile unavyoona wewe amepotea. Mtu akiona tofauti tu kidogo, basi tayari huyo mtu amepotea. Zikaanza kuja hizo fikra wakati huo, likavunjwa kuba la Sayyidatuna Khadija, ikafuatwa sehemu aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi sote tunajua kwa sehemu tukufu kama aliozaliwa Mtume, kwa hakika ilikuwa atakanayo ibakishwe. Waona raha kiasi gani wewe ukifika Maka uende ukaone ile sehemu aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba hii uione katika ile ile sampuli ile nyumba iliyokuwa, utasikia kuna kitu fulani katika imani yako chaongezeka. Hapa ndipo alipozaliwa kiongozi wangu, mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikafuatwa ile sehemu, nusra ibadilishwe choo, nusra ifanywe ni mahala pa watu kwenda kukidhi haja, lakini kidogo kwa kuwa watu walipiga kelele, basi kukafanywa ni maktaba, njoni muje mutwalii vitabu mundani. Sehemu alizo mpaka sasa, sehemu alizo la Mtume maktaba, waweza ukienda ukaingia utajua tu hapa ndipo alipozaliwa, lakini jengo lilivunjwa, jengo lengine ndani vitabu tele, ingia usome, wacha shirki. Wataka kuona mahali alipozaliwa Mtume ili ubebe mchanga, sio ukaufanyia ushirikina? Ha? Shirki hiyo. Kwa hiyo bora tuvunje, tujenge jengo lingine, tutie vitabu, mtu akija ajue tu hapa ndipo alipozaliwa Mtume, lakini maktaba, ingia usome. Saidina Abu Bakar sehemu aliozaliwa ikavunjwa, na sehemu nyingi zikavunjwa kuondosha zile athari za Kiislamu. Na mpaka leo wanatueleza mashekhe zetu, hatujabahatikiwa kwenda Maka, lakini wanatueleza mashekhe zetu kwamba hata ukienda kuhiji, ukienda katika ile Baqia, sehemu waliozikwa masahaba wengi wa Mtume, ukaulizia pengine, nionesheni kaburi la fulani, nionesheni kaburi la sahaba fulani, tambua liko hapa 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 hapa, tafuta tafuta, huoneshi. Lakini ukiuliza kaburi la mtu katika mtu wao, tambua lile pale. Manake tukikuonesha haya, wewe ukafanya shirki wewe. Yaani watu watoke huku enda kule kwenda kufanya ushirikina, huku kwenu hukuweza kufanya mpaka ukaufanyie kule. Hizi ni fikra ambazo walizibeba kutoka kwa mashehe wao, basi wakafanya mambo, na yasemekana kwamba wakati huu wote ukiangalia katika kitabu Kashful Irtiyab, wakati huu wote haya yakifanyika, walikuwa wakati mwingine wakishikana ngoma wakipiga, wakati mwingine wakiimba, wakiyatukana yale makaburi, wakisema maneno ya sofa, yani kuonesha kwamba sasa kumekuja muamko mpya. Fikra hizo ndugu zangu ndizo zilizoendelea mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kama wataka kujua wapi alianza haya mambo, mbona leo imekuwa ukiswali msikiti ule yuatukanwa wa msikiti ule? Mbona imekuwa ukienda kule wamsikia yule imamu yuamkashifu ule wazi wazi? Na ikiwa kutatengenezwa masidi kama dunia tuliyoko, basi kutaletwa na picha na nini, yani kuvunjiana adabu namna kama hiyo. Utakujiuliza haya yameanzia wapi? Basi yameanza wakati wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na twajua kuwa ndugu zetu hawapendi haya yazungumzwe, hawapendi, na yakizungumzwa hukasirika. Waweza ukawa zungumza mmoja wao yuko akainuka akatoka, lakini Sisi tunachojaribu kukitizama leo ni mahala palipotoka hizi ikhtilafu zikafanya watu sasa lazima atete. Ni mahala gani? Leo hii tumekuwa Waislamu tuweza hata kutozikana. Huu Masjidu Quba, huu Masjidu Quba, kabla hapo ulikuwa hauko. Huu msikiti wa jana, hichi hapa nje si ndio asli ya Masjidu Quba? Lakini leo huu msikiti umepatwa na nini? Umepatwa na wafuasi wa Muhammad bin Abdul Wahhab. Amin ya Allah. Allahu Akbar. Wakienda mahali kubwa wanalojaribu kuwaonesha watu kwanza ni kuwajulisha watu kuwa miaka yote nyinyi mpotezwa, miaka yote nyinyi hamjasomeshwa. Yaani mimi nikienda mahali kufanya dawa, nikifika mahali pale, kitu cha kwanza nitaangalia aliyenitangulia amfika wapi, mimi nitoke pale niende mbele. Wao wakifika mahali, kitu cha kwanza uangalia alotangulia amfika wapi, kabla ya kwenda mbele wabomoe zile za nyuma, kuwajulisha watu hawa waliopita hapa walikuwa mazuzu, hawajui lolote, na pengine kila wakisimama Ijumaa mpaka masikio yako yatazoea kwamba wakisimama Ijumaa basi khutba zao ni maneno ya kuregeleleka. Ikiwa ni msimu wa Maulidi itakuwa khutba kwa kashfa Maulidi, Isra na Mi'raji kutatajwa Isra na Mi'raji, sijui kitu gani kitatajwa kitu kile, kila kitu watu watajulishwa ni bid'a. Mwataka tuzitizame bid'a, mwataka kisha muone nyinyi ama sisi. Wakati mwingine ukiwa umenyamaza, hata mtoto pia aweza akakupanda kichwani akakuona hawezi lolote huyu kwa sababu umenyamaza. Lakini sio kuwa kule kunyamaza kwetu ni kwa sababu wao wako katika haki. La, ukirudi ukiwatizama utaona wao hawana huku nyuma wanakoregea, sisi ndio tuna mahala twaregea. Lolote tunalolifanya sisi, lolote tunalolisema sisi, tarudi kwa Imam Shafi, tarudi kwa Ahmad bin Hanbal, tarudi kwa Abu Hanifa, tarudi kwa Imam Malik. Wale maimamu wanne tuliowataja walikuwa katika karne tatu bora, salafu saleh. Wao lolote wanalolifanya halirudi kule, halirudi. Ukilichunguza larudi la koma hapa miaka ya 600 kwa Ibn Taymiyyah, hapo ndo mwisho. Kisha kwa ajili ya kutudanganya sisi wakabadilisha jina wakatia salafu saleh. Salafu saleh, salafu saleh walikuwa vipi? Hebu nitajia salafu saleh, utasikia majina ya kuhesabika: Ibn Baz, Ibn Taymiyyah, Fauzan, Ibn Taymiyyah. Utasikia majina haya haya. Swali liliyoko kabla ya hawa, huku nyuma hakukuwa na watu, hakukuwa na wanaume walikuweko, mbona wale hawataji? Kwa sababu tukiwataja hawaendani na yale sisi twataka, na wale ndio asalafu saleh. Lau tutataka kuchunguza sisi na wao wanaofaa haswa kuitwa salafia, wanaofuata salafu saleh, basi sisi ndio tunaofuata salafu na saleh. Lakini huja na mambo ya kutengeneza tengeneza, wamejiita ahlu sunna wal jamaa. Mpaka leo umekuwa ukitaja watu wa sunna waonekana kina nani wao, na ahlu sunna wal jamaa ni sisi. Sisi ndio tunaofuata wale salafu na saleh, sisi ndio tunaofuata sunna na ndio tunaofuata aljamaa, wale waliotangulia. Aljamaa manake wanazuoni waliopita. Wao hata wakadai wametoa maneno, amesema mwanachuoni fulani, hiyo ni bid'a. Sikiza jina lao mwanachuoni, larudi miaka ya hapa hapa, ingawaja watasema ni katika salafu saleh. Sasa wamekuja na majina ya kutengeneza madhhar mazuri, yani ukimwona mtu amevaa kanzu amenyosha pasi. Na sisi kama tunavyosema kila mara, watu wa Mombasa wazuri sisi, mtu akishatuvalia vizuri tu maalim, si ndio? Wewe vaa kanzu na kofia, simama stage pale, au tumpeteja kanzu na kofia tumsimamishe stage, akipita kondakta atamwita nani? Maalim. Maanake tukiona mavazi mazuri tu sisi, msomi huyu. Sasa wanapotujilia na vikanzu vimekatwa, kofia, madevu yamewekwa vizuri, wakuta huyu ndiye swahaba huyu. Huyu ametoka jana kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe wapi, mambo ya uhadazi uhadazi, hafuati yale waliokuja nayo salafu na saleh. Ndugu zangu Waislamu, Tumetanguliza mwanzo wa maneno yetu kuwa twajaribu kidogo kufungua maneno ya ustadhi wetu Ustadh Hussein Ali, ingawaja maneno yake yalikuwa wazi wala walikuwa hayastahiki kufunguliwa, na yeye alifanya ile tunaita indirect, sio aligusa lakini kwa mbali. Sisi tumekwenda direct. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunataka tujue wapi imeanza ile ikhtilafu, wapi imeanza tukikhtalifiana tutete, na walillahi alhamdu tumejaribu kuokota hapa na hapa, tumejaribu kutaja vitabu ili tu isiwe tuliyosema ni maneno yetu. Msikilizaji na mtizamaji wa ile video tulioifanya awe atajua kuwa haya maneno yalikuwa yametolewa katika vitabu, si maneno ya huyu mwenye kuzungumza. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atuafikie kheri. Mwenyezi Mungu, ikiwa tumepata basi ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu pamoja na dua zenu, na ikiwa tumekosa ni upungufu wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Ustadhi, inshallah msikiti huu tutawatia mbati kama wako wajue hawatarudi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran ustadhi. Leo